Shalom, shalom, Bwana asifiwe. Natumai uko mzima popote pale ulipo. Mungu akubariki sana na azidi kutenda mema. Ni siku nyingine tena ambayo nimesukumwa ili tuweze kuongea kwa ajili ya maombi, kwa sababu saa hizi watu wengi, kuna wale ambao roho za uvuguvugu zimeweza kuwavamia ama kuwashambulia, na kuna wale wengine ambao yani hawajaiomba zaidi. Yani most of the time unapata kwamba kuomba kwao ni kama 30 minutes, 10 minutes, 30, 40, wakienda sana. Hata yani wakienda sana labda wanafika kama wanaweza kuchukua dakika 40 ama 50. Na tukumbuke Yesu aliambia wanafunzi wake ya kwamba hawezi angalau wakakaa naye katika maombi, yani lisali moja. Hawezi wakaangalia tu lisali moja, alikuwa anamaanisha kwamba angalau waombe lisali moja. Na yamkini uko hapa unanisikiza na unatamani sana kuomba, lakini kila wakati unajipata huwezi fikisha saa. Huwezi maliza lisali moja, huwezi maliza masaa mawili, masaa matatu. Na kuna kitu ambacho nilikuja kukigundua, na ndo mambo haya ndo nataka sasa tuweze tuongee kuhusu maombi na vitu ambavyo watu wanavifanya ambavyo vinafanya watu wasiweze kuomba kwa muda mrefu. Kitu ya kwanza, utaratibu. Watu utaratibu wao na vile mpangilio wa maombi yao haupo sawa. Unaenda tu kwa maombi, hauna mpangilio, hauna utaratibu. Sijakataa Roho Mtakatifu anaongoza, lakini unakuwa na ule mpangilio na utaratibu kwanza. Unaona? Alafu jambo lingine nitakuja kufafanua. Jambo lingine utapata ya kwamba watu wamekuwa binafsi kwenye maombi. Unakosa kukaa kwa maombi muda mrefu kwa sababu umeyachukua maombi yako kuwa binafsi. Okay. Kiasi kwamba unajiombea tu. Unaombea tu familia yako, huwezi toka nje. Okay. Sasa lengo langu ni kukusaidia angalau uombe kuanzia lisali moja, masaa mawili na masaa matatu. Sijakuja hapa kufunza mtu aombe kupungua lisali moja. Nataka tuanzie lisali moja, masaa mawili, masaa matatu. Kwa hivyo kama unataka kuomba muda mrefu, kitu cha kwanza, toba. Chukua muda kwa toba. Na toba inakuwa toba kwanza kwako mwenyewe. Unajua watu wengine wanasema kwamba atika ukiingia kwa maombi unamwadhimisha Mungu kwanza. Utamwadhimisha Mungu vipi ikiwa hujajitakasa? Kinywa chako ni kichafu. Kumbuka Biblia inasema kwamba Mungu asikii maombi ya mwenye dhambi. Na maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele ya Mwenyezi Mungu. Utamwadhimisha vipi Mungu kinywa chako kikiwa kichafu? Yaani kumwadhimisha Mungu, kumshukuru Mungu kwa hakika kinywa kichafu. Na baada hapo sasa, kwa sababu unataka kuomba maombi yako, unataka kujitakasa sasa. Unapoenda kwenye, kwa sababu unataka ni maombi yako Mungu ayasikie, unajitakasa. Lakini kumwadhimisha Mungu na kumshukuru Mungu pale umepeleka, umeenda katika, umetoka kutukana, umefanya vitu visivyostahili, lakini unaenda tu mbele ya Mwenyezi unaanza kumwadhimisha. Tumpe Mungu heshima, lazima tujitakase. Hatua yako ya kwanza ni kupiga magoti, na unapoomba toba, usiwahi omba toba kama umesimama. Omba toba kwa magoti, ishara kwamba unanyenyekea. Toba na uinamishe kichwa chako, kuwa unaanguka miguuni pa Yesu. Kitu ya kwanza, chukua toba yako mwenyewe binafsi. Usiharakishe. Kitu ambacho watu wanasema ati naomba Mungu nisamee. Biblia inasema kwamba ukiziungama, kuungama ni nini? Kuungama ni kusema ulifanya nini. Angalia, tuchukue mfano tunapoenda kwenye Mahakama, umeshtakiwa, mshtakiwa anashtakiwa, anasema kwamba jieleze mbele ya mahakama, unajieleza. Kwa hivyo wewe ni mshtakiwa mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya kiti cha hukumu. Unatafuta msamaha, jieleze ulifanya nini. Jieleze dhambi gani ulizozifanya. Bwana asifiwe. Unanisikia? Jaribu kuweka hii nini kidogo, naipenda, naupenda huu wimbo sana. So kitu cha kwanza katika toba yako unajieleza. Ndo hiyo Biblia inasema kwamba ukiziungama dhambi zako, ungama nini ulikifanya. Ungama dhambi za macho yako. Ni vitu gani umekuwa ukiviangalia? Ambia Mungu akutakase. Wewe mwenyewe umejua pale ambapo umepitisha macho. Vitu gani umevisikia kwa siku? Umekuwa ukisikiza vitu gani? Ungama. Ungama vitu gani ambavyo umekuwa ukisikia? Ungama dhambi za masikio yako, maana masikio yako yametiwa najisi, macho yametiwa najisi, kinywa chako kimetiwa najisi, mikono. Biblia inasema kwamba hamwezi mkaomba kwa sababu midomo yenu imenong'ona mabaya, na wakati mnakuja mbele, yani mnahisi vibaya. Lazima utakase kinywa chako, maana kimenong'ona mabaya, na mawazo yako yamewaza kinyume. Takasa mawazo yako, omba rehema kwa ajili ya mawazo, fahamu zako, vile vyote umewaza. Na kumbuka dhambi zinatendeka kimwili, kiroho. Kuna zile dhambi zimetendeka katika ndoto, na kuna dhambi ambazo zimetendeka kimwili hivi. Zote ziungame. Bwana asifiwe. Chukua utaratibu kwa kuungama kwako. Na ukianza kuungama utakuja, unajua kama unataka kuwa mwombezi, chukua hata lisali moja katika toba. Naenda kwa utaratibu. Na huo wakati unapoungama, Mungu mwenyewe hata kabla hujauliza, Roho Mtakatifu ataanza kukupeleka moja moja kukukumbusha. Ziungame dhambi zako yani chukua wakati wako, nenda pole pole. Na nitaweza kukuadvise wakati wa kuomba vizuri, kwa sababu watu wengi mchana kazi, majukumu, unapata kwamba ndo mtu anaenda tu kuharakisha maombi, mara uko kwa maombi ndo huyu unapigiwa simu nini na nini, ndo huyu unaitwa, inafaa ufanye hili na hile. Maombi mzuri ya kuomba kwa utulivu, muwe watu wa kuamka, utengeneze masaa yako usiku, lala mapema. Kama utaamua ni saa 6, saa 7, saa 8 unafunga, ama ni saa 7, saa 8 ufunge. Kama ni saa 8, saa 9, saa 10 ufunge. Kama unataka masaa 3, lakini masaa mazuri ya kuomba pale ambapo vita sasa ulimwengu wa giza wako katika kazi sana, masaa ya saa 8 ni mazuri sana ya maombi. Masaa ya saa 8, saa 9, saa 10. Na utapata kwamba ukijizoesha hivi utapata wakati mwingine hata umeingia kwa masaa mangapi. Mimi nilipoanza maombi, kwanza hapo nyuma nilikuwa naona watu wanaomba na shangaa, sawa watu wanaomba nini? Wanaombaje maombi marefu hivi? So ikafika mahali kulikuwa na ushuhuda niliweza kusikia, wakasema watu waombee watu wengine. Nikasema kwa hivyo inafaa tuombee wengine. Na nilipokuja kujua jambo la kuombea wengine na pia jambo la kufanya toba, watu inafaa waungame toba, yani kwa sababu hukumu huko tutahukumia kwa kila kitu ulichotenda, viungo vyako vyote, kila dhambi zilizohusika vitahukumiwa kulingana na kila viungo vyako ulivyovihusika, jinsi ulivyovitumikia. Muda wako jinsi ulivyo utumikia hapa duniani utahukumiwa. Ungama juu ya muda, kuto kumfanyia Mungu kazi, kuto kuwa mwaminifu, labda ni katika zaka, katika fungu la 10. Kuna mambo mengi sana ukikaa chini utaanza kuziungama dhambi. Utapata ni muda mrefu sana. Ukianza kuungama tu vizuri, hata toba yako peke yake inaweza kuchukua nusu saa. Usiwe na ile haraka, ungama. Na unapoungama mawazo yako inachapa kwenye maisha yako, inapiga huku, inapiga huku, inapiga huku.
Na unazidi kuungama. Nenda siku, anza kama ni hiyo siku. Peleka mawazo yako asubuhi. Kuanzia asubuhi ulipoamka. Songa songa na misaa hivyo, kuja dhuhuri, kuja hivyo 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 mpaka jioni, mpaka hiyo saa umefikia pale. Umetoka kuamka. Tubu. Chukua muda kwa toba. Kwanza kwako binafsi. Tengeneza na Mungu. Unajua acha nikwambie, tunashtakiwa na adui. Tunashtakiwa. Kumbuka shetani kabla hajapokea ruhusa kwenda kumjaribu Ayubu, si alimshtaki? Akasema kwamba unambariki kwa sababu ndi ina ina. Unaona? Kwa hivyo sisi tunashtakiwa. Tunashtakiwa kwa sababu unajua wakati uko kwa siku unafanya kazi yako, kuna malaika wa Mungu upande wa kulia, kuna malaika wa giza upande wa kushoto. Anarekodi, anarekodi. Orodha ya maovu ya makosa yako iko kwa kitabu cha kuzimu. Na ndio maana unasema kwamba huwa tunaongea tunasema kwamba yafute majina yangu katika kitabu cha hukumu na mauti. Hukumu na mauti imeandikwa. Ukiingia tena mbinguni kuna orodha ya maovu yako imeandikwa. Kwa hivyo kuna watu wawili, kuzimu inashuhudia kile unachokifanya kwa siku maishani mwako. Shetani ametuma agent kwenye maisha yako, pepo ako tu na wewe bamba kwa bamba kila siku kuangalia kile unachokifanya. Huku malaika wa Mungu, kuna ule malaika ulipozaliwa, kuna malaika aliweka kwenye maisha yako, anachukua orodha, anarekodi kila kitu unachokifanya. Kina reflect mbinguni, kina reflect kuzimu. Na ndio maana wale wa kuzimu wanakuja wanafunguliwa hiyo screen, wanaonyesha kwamba ni hii na hii. Wanapojaribu kusema mimi sikufanya, wanafunuliwa tangu siku alizaliwa mpaka hivyo. Mbinguni wakienda anafunuliwa. Kwa hivyo uchukue muda kwa toba yako. Tengeneza. Ukishamaliza toba, ingia toba kwa familia. Si ndugu, kama umeoleka, umeoa, watoto wako, mchumba wako, wazazi wako, ndugu zako. Na kuna zile dhambi walizitenda baba zako wale wa zamani. Kumbuka Danieli alipokuwa anatubu ni kwa niaba. Unaona Danieli alikuja kutubu kwa niaba ya wana wa Israeli. Na alisema baba zetu walikutenda maovu. Alitubu dhambi za baba zao. Na ukikuja katika kitabu cha nini cha inaitwanga cha Maombolezo, Biblia inasema kwamba baba zetu walikutenda maovu, awapo lakini sisi tunayalipia. Na ndio maana Danieli alizitubu zile dhambi za dhambi walizotenda za baba zao. Ninafaa utubu dhambi za kina baba. Na kupitia zile dhambi ndo zimempatia adui access kwa maisha yako. Yaani zimempatia adui kibali juu yako, juu ya familia. Lazima utubu. Kuna dhambi ambazo unapata kwamba kuna misingi zilizo katika familia za uovu, misingi za uchawi, nini na nini, vitu kama vile. Ingia kwenye familia pia, tubu. Wakati mwingine unapata kwamba kuna madhabahu, kuna kitu tu ambacho unakiona ni madhabahu, vitu ambavyo mnafanya kupitia mila, itikadi, ni vitu ambavyo viko mbali sana na Mungu. Mambo kama yale unatubu. Manake yale ndo yatatumika kama mashtaka kushtaki maombi yako. Jiondolee mashtaka. Unapokuja kwenye maombi, hakuna shtaka. Anapokuja kushtakia, damu Yesu Kristo imenena msamaha na rehema. Imefuta. Na kumbuka, unapoomba, unapoziungama dhambi, kumbuka kusema damu Yesu Kristo ikakuoshe, kwa sababu unajua kuna kuungama na damu Yesu Kristo ndio inaosha. Sasa ukiliposema kwamba nitakase na unioshe kwa damu yako Yesu, unajua umeziungama dhambi ziko lakini hujaoshwa. Kumbuka kujitakasa kwa damu Yesu Kristo. Dhambi zako zifutwe, ziondolewe kwa damu Yesu Kristo. Kama ni macho yako, kumbuka, sema yatakase kwa damu, nisamee. Kama uliona kitu ambacho ni kichafu, sema Mungu, nilikiona hiki na hiki kwa macho yangu na macho yangu yametiwa najisi. Naomba unisamee na uyatakase macho yangu kwa damu yako Yesu. Yafanyike safi tena. Unaona? Chukua utaratibu pole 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 katika toba. Tubu pole pole, adui asipate kibali cha kushtaki maombi yako.
Kwa sababu acha nikwambie, jinsi unaona kuna kesi kwenye mahakama, kuna maombi ya madhabahu na inakuwa ni katika mahakama, adui anafika. Kama kuna ushuhuda wa Aston Adam Mbaya, alipelekwa pale ambapo jinsi maombi yanajibiwa kwenye mahakama ya maombi, madhabahu ya maombi, na alienda kwa madhabahu ya maombi, na katika madhabahu alipata kuna maombi ya mwanamke ilikuwa inafaa ajibiwe, lakini maombi yake ikakuwa katika mahakama, ikaonekana mapepo wamefika pande wa shetani, na huku pia wamekuja washtakiwa na defendants wakakuwa ni malaika. So kulikuwa na hiyo mambo. So kuna mahali alishtakiwa na kuna, lakini ilifika mwisho damu ya Yesu Kristo ilinena na pale alisamehewa na maombi ilijibiwa. Kwa hivyo lazima ujiondolee mashtaka, utengeneze. Na tukumbuke Biblia inasema tena maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele ya Mwenyezi Mungu. Maombi yako isije ikakuwa kelele. Maombi ukiwa katika hali ya dhambi, maombi inakuwa ni dhaifu. Kiasi kwamba kuna wale mapepo wanangojea, wanawinda maombi. Maombi yako itashikwa, itapatikana. Unaona? Watachukua mamlaka juu ya maombi yako. Unaona? So kitu kilichoko ni lazima utengeneze, uwekee maombi yako ulinzi. Ulinzi ni toba. Adui hatapata nafasi. Maombi yako sasa itakuwa ni moto kwa sababu umefanya nini? Umetubu. Kwa hivyo chukua muda wako kwa toba. Tubu kwa ajili ya familia yako, tubu kwa ajili ya wazazi, tubu kwa ajili ya ndugu zako. Kwa sababu utapoingia kwenye maombi utawaombea. Kila utakayemwombea tubu. Na toba usijiekee, tubu hata kwa ajili ya ulimwengu. Tubu kwa ajili ya kanisa. Tubu kwa ajili ya jamaa zako. Tubu kwa ajili ya mtaa. Usiwe mbinafsi kwenye maombi. Ombea wengine. Tukiangalia katika kitabu cha kuna kitabu hiki cha Timotheo. Dakika moja. Tukiingia katika kitabu cha Timotheo, dakika moja, simu yangu inafunguka polepole. Sina Biblia ya Kiswahili, ina Biblia ya Kiingereza. Anataka kila mtu asikie, manake wengi wanaonifuatilia ni wale ambao wanaongea Kiswahili. So tukiingia katika kitabu cha Timotheo, Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza, mstari ni ule wa pili, mlango ni wa pili, mstari ni ule wa kwanza na hadi wa 4. Biblia inasema kwamba basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Nasikia? Kwa ajili ya watu wote. Mstari wa pili unasema kwamba kwa ajili ya wafalme, unaona mataifa yote, uombee viongozi wa mataifa wote na watu wote kwenye mamlaka, viongozi wa serikali, viongozi wa kanisa, viongozi wa idara mbalimbali. Unasikia? Tuishi maisha ya utulivu na amani katika utawia wa wote wa ustahivu. Hili ni nzuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu. Unaona? Kwa hivyo hapo unaona kwamba Paulo anatuambia kwamba lazima maombi yafanyike, dua na maombi na sala zifanyike kwa watu wote. Na ndio nakwambia unapoingia katika toba, kumbuka kuwaombea wengine rehema, kwa sababu utawaombea. Na ndio maana ninakwambia ukichukua muda, ukienda katika utaratibu, utapata toba peke yake itakuchukua lisali moja.
Utamaliza 1 hour, saa mzima kwa toba. Hata wakati mwingine unaweza kujigroup, useme ya kwamba dakika 10 naombea hii, dakika 10 naombea hii. Unaona? Kama utaamua kwamba ukishamaliza toba yako, unasema kwamba ninaenda kuomba toba kwa ajili ya ndugu zangu wa kike na kiume. Na unapoombea ndugu zako wa kike na kiume, kama wameoleka, ingia mpaka na kwa familia yao, uzao wao. Hivyo ndivyo naenda. Kuna toba ni kwa ajili ya familia yako, upande wa na familia. Unapoombea familia, kumbuka familia iko mara tatu: upande wa kina mama, upande wa kina baba na ulikooleka kama umeoleka. Chukua wakati wako kutubu, kuomba toba. Ukishaomba toba utapata kwamba umetengeneza, hakuna atakaye kushtaki. Manake Biblia inasema kwamba heri anayeziungama dhambi atapata rehema. Hiyo ni katika Methali. Ni Methali 28 mstari mlango wa Methali 28 mstari ule wa 13. Na tukikuja katika kitabu cha pia Yohana wa kwanza mstari ule ni mlango wa kwanza mstari wa 9. Nasema kwamba tukiziungama dhambi zetu ni mwaminifu na mwenye haki atatusamehe na hata kutuondolea nini? Udhalimu wetu. Kwa hivyo toba. Na umeingia na katika hiyo fungu naambia Mungu, maana imeandikwa ya kwamba tukiziungama dhambi zetu wewe ni mwaminifu na mwenye haki utatusamehe hata kuondoa maovu yetu. Mwambie Mungu nimeziungama. Maana pia katika kitabu cha Yeremia Mungu anasema kwamba analiangalia neno lake apate kulitimiza. Kwa hivyo Mungu ni Mungu wa ahadi, akiahidi anatenda, amesema atakusamehe. Kwa hivyo hiyo ni toba. Umemaliza toba. Sasa ukishamaliza hapo toba, mimi nikishamaliza toba, kitoba ni kila kitu. Hasa ninakuja the next thing. Huwa ninaomba, ninakaribisha uwepo wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwamba tutapata nguvu akisha tujilia Roho Mtakatifu. Mwambie Mungu, Roho Mtakatifu akupe nguvu. Maana wakati unaingia kwa maombi, falme za giza hazitaki uombe. Utapata wataanza kukupiga na uchovu, utaanza kusikia kwamba mwili unachoka nini na nini. Ambia Roho Mtakatifu akufanye nini? Akupe nguvu. Biblia pia inasema kwamba katika Biblia inasema kwamba ya kwamba tuombe kadri Roho Mtakatifu atakavyotuongoza. Omba, mwambie Roho Mtakatifu niongoze katika maombi haya. Mkaribishe Roho Mtakatifu akuandae katika silaha unazozihitaji. Silaha ni neno la Mungu. Roho Mtakatifu atakuwa anakufungulia vifungu ambavyo utakuwa wakati utakuwa kwenye maombi. Kuna vile vifungu utakuwa unapata Roho Mtakatifu anakuelekeza. Akuandae vilivyo. Roho Mtakatifu akuwekee ulinzi. Kadri unapouliza Roho Mtakatifu pia utahitaji malaika wa Bwana. Ambia Mungu pia ashushe malaika kwa Bwana wakapate kuwa msaada kwako pia. Maana Biblia inasema kwamba those who walk in the fear of the Lord, the angel of the Lord will also encamp around them. Malaika wa Bwana wataweka nini kikao kwao na kuwalinda wale wanaotembea katika hofu ya Bwana. Unaona? Na tena Biblia inasema vita vyetu sio vita, vita vyetu ni vita vyake. Kwa hivyo vikiwa vita vya Mungu pia malaika Bwana wana involve. Unaona? Ambia Mungu akuandae hata silaha zote za mbinguni, itisha silaha. Alafu omba ulinzi wa damu ya Yesu Kristo. Omba ulinzi katika mazingira unayoombea, yatakase kwa damu yako Yesu. Kwanza tuseme kwamba kama umemaliza toba unaweza kutakasa mazingira na kuyafunika kwa damu ya Yesu Kristo. Alafu nakuja unakaribisha Roho Mtakatifu. Ukishakaribisha Roho Mtakatifu umemaliza. Unaona? Chukua mamlaka sasa kwanza. Chukua mamlaka. Chukua mamlaka juu ya anga. Biblia inasema kwamba umepatiwa mamlaka ya kutembea juu ya nyoka na nge na kuharibu nguvu zote za adui. Biblia inasema kwamba umepatiwa mamlaka juu ya falme ya nchi, mataifa, kung'oa, kubomoa, kuangamiza na kisha ujenge na upande mmoja. Unaona? Tena Biblia inasema kwamba tuseme tu kwamba hiyo mamlaka ambayo umepatiwa na vifungu vingine ambavyo wewe mwenyewe unavijua vya mamlaka, tumia zile vifungo. Biblia inasema kwamba tukifunga hapa duniani vitafungika mbinguni. Chukua mamlaka juu ya anga. Kila vitu vyote ni mapepo, ni maroho machafu, wakuu wa Wajemi yako kwenye anga. Chukua mamlaka juu ya anga.
Funga kila malango zote zimefunguka kwenye anga. Chukua mamlaka kwenye ardhi. Ukishachukua mamlaka kwenye ardhi, ardhi sasa ndo mahali ambapo kunatendeka, kuna viringe saa hizo vimefunguka kama ni wakati wa usiku. Unaona, mikutano zinafanyikia kwenye mashule, kwenye makaburi, kwenye viringe, mahali popote. Chukua mamlaka. Chukua pembe zote nne za dunia, mamlaka. Kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, chukua mamlaka. Chukua mamlaka na kuharibu na kuachilia damu ya Yesu Kristo. Anga, achilia damu ya Yesu Kristo ikapate. Biblia inasema kwamba walishinda kwa damu ya mwana kondoo. Nawe chukua mamlaka ukashinde kila mamlaka zote za giza kwa damu ya mwana kondoo. Mamlaka za ardhi. Ukishamalizana na ardhi, yani mimi nakupatia tu, kidogo kidogo, lakini utakuwa unaingia Roho Mtakatifu. Unaona kadri utakapoingia kwenye maombi haya, Roho Mtakatifu atakuwa anakufungulia zaidi mpaka wewe mwenyewe utamaliza maombi, utajishangaa kweli. Na unapoomba, peleka fahamu zako na mawazo kila mahali ambapo kinywa chako kinanena. Na macho yako inakuwa ni kama kamera katika ulimwengu wa kiroho, inapiga mpaka kwenye maisha yako na kila mahali. Is like unaona kila kitu for real kabisa. Umefunga macho lakini is like unapochukua kwenye anga, macho yako tayari imeingia kwenye anga na fahamu zako zinapiga huku na huku. Roho Mtakatifu anazitumia pia. Unaona, Roho Mtakatifu ana mwenyewe anakuongoza kabisa. Unapata tu ulikuwa unaombea kitu fulani, kitu all of a sudden kitu kimekuja kwenye. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu, anafanya kazi. Mawazo yako, moyo, masikio yako na kila kitu kiende. Wakati mwingine shetani atajaribu kuiba mawazo. Kinywa kinanena lakini mawazo inajitenga. So ukiona hiyo nini, Biblia inasema unachukua mamlaka. Ndio maana nasema kwamba uchukue mamlaka. Juu ya hizo roho zitakuja kuleta mashambulizi katika maombi. Ukishamaliza ardhi, chukua mamlaka juu ya maji. Kuna zile roho zinazotawala kupitia maji. Hizo ndo majini. Hizo chukua mamlaka. Kuna kuwa na malango zimekuwa zimefunguka 12, na kila hizo malango kuna mapepo pia wapo. Funga hizo malango. Biblia inasema tukifunga duniani mbinguni vinafungika. Funga, chukua hizo mapepo. Gandamiza hizo mapepo, zipige upofu, zigandamize. Alafu kuna zile vitu ambavyo zina kuchunguza. Kuna kuanga na zile rada zao za kuchunguza, unaona? Wakati unaomba washaweka screen. Kuzimu inakuchunguza, falme wa baharini inakuchunguza, wachawi si waganga, kila unachunguza, yani wameset kamera, wanaona kila kitu unafanya. Chukua mamlaka. Ziwe ni satellite zao, ziwe ni darubini, ziwe ni kamera, ziwe ni screen zao, ziwe ni magic ball, iwe ni nini. Piga upofu. Zipige upofu sawa sawa na neno la Elisha. Piga upofu. Chukua mamlaka juu yake. Mamwambie Yesu zipige upofu sasa neno la Elisha. Zipoze. Kuna zile ambazo zinakuwa ni monitoring spirit, familiar spirit. Chukua mamlaka juu yake. Unaona? Funga. Kwa hivyo saa zile watakuwa naona, watakuona, watajaribu kutafuta kwenye rada zao, hawakuoni. Lakini watakuwa naona tu wakati unaingia kwenye maombi wanashambuliwa. Kwa sababu unajua ukiweka rada, wanaona tayari kama kuna kitu, kama mshale unakuja, wanakwepa, wanakwepa. Kwa hivyo lazima uzifanye nini? Uzifunge zile rada, uzipige upofu. Sawa sawa na neno la Elisha, zipige upofu kwa damu ya Yesu. Safari ya maombi, tanguliza damu ya Yesu Kristo na uwekee maombi yako ulinzi wa damu ya Yesu Kristo. Chukua mamlaka kabisa. Ukishamalizana na mamlaka, uko tayari kuanza maombi yako. Anza na maombi ya kumshukuru Mungu. Shukuru Mungu. Sasa hapo unajua hauna mashtaka. Vikwazo vimetoka na kila kitu. Uko sawa. Shukuru Mungu. Hapo sasa itategemea, unaweza ingia katika sifa, kwa sababu sifa unamshukuru Mungu. Unaweza tu kuingama kumshukuru Mungu. Sana sana kitabu, napenda kitabu cha, unaona Zaburi 150, kitabu cha mwisho kinakuongoza hatua jinsi inafaa umshukuru Mungu. Hebu nijaribu kutifungua hapa.
Unaona? Sasa unamshukuru Mungu. Shukuru Mungu kwa yale, yani peleka mawazo yako yale, tafakari kwa yale ambayo Mungu amekufanya na amekutendea. Tafakari. Ni mangapi ambayo Mungu amekutendea? Mambo gani ambayo Mungu amekutendea? Tafakari wewe mwenyewe. Hii Zaburi 150.
Ninaomba nisikilize na Roho wa Mungu akusaidie kuyaelewa haya ninayokwenda kuyafanya. Akili ya mwanadamu siku zote ina
Pole kwa hiyo simu imesonga kwa nini nyingine. Kwa hivyo simu yangu inasumbua, so ikifunguka ninaweza kusomea. Kwa hivyo kitu nacho kusema kwamba ni kumshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya familia. Umbali Mungu amekufanyia, wewe mwenyewe ndio unajua yale makuu Mungu amekufanyia maishani mwako. Chukua muda mshukuru Mungu. Unaona hii mambo tena ninakwambia tu, umekuja tuseme kwamba toba ulikuwa umemaliza saa. Ndio hiyo umekaribisha Roho Mtakatifu. Umekuja kuchukua mamlaka. Umekuja kushukuru Mungu. Hata hivyo unaelekea kumaliza masaa 2. Umeanza kuingia kwa saa liwili, karibu imefikia kama 40 huko unaelekea. Unaona, unaelekea. Kwa hivyo chukua muda wako katika kumshukuru Mungu. Mshukuru Mungu hata kwa ajili ya watu wengine. Mwambie Mungu ninasema tu asante kwa kila aliye hai wakati huu. Kwa sababu kuna wale hata wametoweka. Sema asante kwa ajili ya taifa lako. Shukuru Mungu kwa kazi. Shukuru kila, yani ni mambo mengi ambayo sistahili kukuambia kwa yale ambayo unashukuru. Ila tu mimi najua nikisema kwamba video itakuwa nyingi na tena ina value kwa sababu ya bundles zako. Kwa hivyo mshukuru Mungu. Fanya kumshukuru Mungu tena. Sana mshukuru Mungu. Ukishamaliza kumshukuru Mungu, ingia kwa maombi sasa. Maombi, unaingia maombi ya vita. Kama ni saa 8 za usiku, ilikuwa ni mida za saa 9, unaingia kwa maombi ya vita. Unaona? Kama ulitaka uanze na maombi ya kuomba Mungu, unamuomba vile unavyotaka. Omba. Ikifika maombi ya vita, omba. Na katika hiyo maombi ya vita, chukua wewe, ingia kwanza maombi wewe na familia yako. Unapoingia katika ile maombi na familia yako, omba. Unaweza kuamua usimame na ndugu yako binafsi. Yaani unasimama naye mmoja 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 mmoja. Wewe unaelewa maisha ya ndugu zako. Kama una ndugu watano, unasimama na mmoja, unaombea maisha yake, unaombea ndoa yake, unaombea uzao wake, kwa zile shida zote na kulilianga, umuombee. Ombea dada yako, ombea kaka yako, ombea wazazi wako kama wapo hai. Omba. Ombea wazazi wako. Unamaliza wazazi wako, unakusha ombea sasa hiyo familia ije kwa within hivyo. Anza kutoka nje kidogo sasa jamii. Jamaa zako. Waombee ndugu za baba yako, waombee wale hata kama utauguzia mmoja mmoja, lakini unawaweka kwa. Ombea familia upande wa kina mamako, ombea upande wa kina baba, ombea upande ulikooleka. Waombee, waweke hata kama ni jumla, lakini omba. Na uombe kwa moyo mmoja. Maana Mungu anaona kile, anaangalia moyo. Angalii kinywa kile kinywa kinasema. Lazima kile unachonena. Ndio maana Biblia inasema kwamba kuna mahali ambapo Yesu alisema kwamba kile kinachomtia mtu najisi ni kile ambacho kinatoka ndani ya moyo. Sio kiingiacho, kitokacho ndani ya moyo. Na ndio maana Mungu anaangalia yale maombi yako lazima yatoke ndani ya moyo. Usiombe tu kwa sababu unataka kupeleka muda. Omba kwa sababu unataka, yani unaguzwa kabisa na yale ambayo unaona majirani wako. Kuna kile ambacho unaona jirani anapitia. Chukua wakati muombe. Muombe, haijalishi hata ni adui yako ama nini, omba. Ukishamaliza mambo na familia, chukua familia zingine ulimwengu mzima. Mimi huwa ninaweka tu jumla, ninaombea kila familia pembe zote nne za dunia. Yamkini wanapitia hili na lile na lile.
Bwana, sipo la, mimi sijui, lakini unalifahamu. Mwite Bwana maadamu anapatikana kwa ajili yao. Mwambie Mungu awatembelee, awaguze. Waombee. Ombea wale familia. Kuna wale ni wagonjwa, wanapitia hali ngumu, omba kwa ajili yao. Unaomba. Na unapokuja kuomba, mtu mwingine atasema kwamba unaomba. Unajua kuna mambo ambayo unadili nayo kwenye maombi. Kitu ya kwanza utakuwa ni kuvunja madhabahu. Kuna madhabahu za ukoo, kuna madhabahu za familia, ambazo zinatawaliwa na wachawi, ni waganga, ni mizimu, ni mapepo. Yale madhabahu lazima ufanye nini? Biblia imekupatia mamlaka ya kung'oa, kubomoa. Na tena Biblia inasema kwamba wewe ni rungu ya Bwana. Piga, tangaza moto. Biblia inasema kwamba Yesu ni moto ulao. Na amesema vita vyako ni vyake. Mwite Mungu kujua hiyo madhabahu zinazokutesa wewe na familia yako. Hizo madhabahu mwambie Mungu aachilie ghadhabu ya moto wake juu ya hiyo madhabahu, maana Mungu ni moto ulao. Azile kwa moto. Tangaza moto. Tangaza moto. Nasema tangaza moto ya wachawi, madhabahu za wachawi, madhabahu za waganga, ni mizimu, si mapepo, si majini, madhabahu zote hata za kuzimu, moto wa Bwana. Maana moto wa Yesu ni moto ulao. Vitu vyote ambavyo vilikuwa vimefungwa kwenye hiyo madhabahu vikomboe. Wewe mwenyewe unaona mambo haiendi sawa kwa sababu labda ni uchumi, labda ni ndoa, watu wanaoleka na kuachana. Hakuna watu waoleki, watu muendelee kwenye familia. Hizo ndio vifungo ambavyo inafaa uende ujikomboe, jifungue katika hiyo vifungo. Biblia inasema kwamba wote walio kwenye magereza wataamriwa waondoke, walio kwenye giza wataelekea kwenye nuru. Kwa hivyo chukua mamlaka, fungo, jifungue wewe na familia. Kila kifungo kilichoshikilia maisha yenu, kilichoshikilia hatima ni nyota maisha yenu, toka katika jina la Yesu Kristo. Inatoka. Alafu unapoingia kwenye maombi, jua neno la Mungu ndio silaha. Uwe mtu wa kusoma Biblia na uwe na neno la Mungu. Biblia inasema kwamba neno la Mungu ni nyundo, linapiga miamba hadi vipande ama rungu. Neno la Mungu ni moto, linateketeza. Na neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili kuwili. Sasa maombi kama haya unasimama, maombi ya vita unasimama. Kwa sababu kila action yote unafanya katika ulimwengu wa kiroho, katika unapofanya hivi unapata kwamba inatendeka. Unasema ninachukua neno la Mungu ambao ni upanga, ninakatakata kila minyororo, nakata, na unafanya hivi katika ulimwengu wa kiroho zinakatika. Ninapiga, ninachukua neno la Mungu ambalo ni nyundo, inapiga miamba hata vipande. Piga, piga kila kuta zote zimekuzuia vikwazo. Kuna hizo vikwazo, kuna hizo vizuizi, kuna hizo baria zimewekwa. Kwa wakati mwingine unapata wachawi wana nini? Unajua, naona muda unaenda, angalau at least wacha nikupatie tu clue hivi, tutakuja kuongelea baadaye vitu ambavyo inafaa tuviombee. I think ni vyema nitengeneze somo lingine kuhusu vitu ambavyo inafaa tuombee na vitu vile ambavyo inafaa tuviombee. Kwa sababu nikianza saa hizi utapata kwamba unaweza kusikia hata, linaweza kupeleka hata masaa 2. Kwa hivyo wacha nikupeleke tu kwanza jinsi unachukua muda kwenye maombi. Alafu mambo haya mengine tutakuja kuyapeleka baadaye. Kwa hivyo ukishaingia kuombea familia yako, ombea familia zingine. Kuja uombee taifa, mataifa. Taifa lako, anza na taifa lako, ingia kwenye mataifa. Wanasema charity begins at home. Ulianzia kwa familia yako ukaenda familia zingine. Anzia taifa lako, ingia kwa mataifa mengine. Ombea wajane, mayatima na wasiojiweza. Ombea vijana, vijana wengi wamepotea. Ombea vijana. Ombea wagonjwa. Hizo ni prayer points. Chukua wakati, ombea wagonjwa. Unaweza amua hata kwa muda wako umeweka kila kitu naombea dakika 5 5 5 5. Kama ni wagonjwa chukua dakika 5, ombea wagonjwa wote. Ama umechukua dakika 10 10, ombea wagonjwa 10. Ombea mayatima. Sasa mayatima unakuja unaweka mayatima wajane na wasiojiweza, unaweka watatu hivyo. Na unakuja kuombea dakika 10, unaweka hapo. Unakuja unaombea kanisa. Kanisa linahitaji maombi. Na kanisa unaombea kwanza. Kanisa mimi huwa ninaweka mara mbili. Kuna wale ambao ni watakatifu, waombee Mungu awape nguvu, awalinde, wainjilisti, wachungaji, Wale ambao wako na vyeo katika kanisa, Mungu awape maarifa na waondolee kiburi, awaondolee majivuno, kila roho zote ambazo zinafanya wajiinue na kiburi na nini, vunja hizo maroho, haribu, kemea. Unaona, waombee Mungu awape maarifa na hekima, awape vumilivu, kwa sababu wengi wanapitia hali ngumu, changamoto, wanapigwa vita. Ukishamaliza kuombea watakatifu, kuja ombea sasa waliopotea, kila roho na nafsi zilizopotea. Anza kutaja. Kuna wale wamepotelea katika ushoga, katika ulevi, katika uzinzi, ushoga, usagaji. Kuna wale wamepotelea katika nini? Wamepotelea katika vitengo vya giza. Nakwambia wewe unapokuja kwenye maombi, wacha nikwambie, wale wachawi wanataka wakombolewe, ni nafsi zilizopotea, ni roho zilizopotea. Wale wenye wako Freemason, licha ya kwamba walikosa, wewe sio jukumu lako, sio kuwahukumu. Waliibwa wengine kupitia tamaa zao, waombee rehema kwa Mungu. Sasa ukikuja kwa zile roho zilizopotea, omba toba kwanza kabla hujaingia kuwaombea. Mwambie Mungu, ninajua wamekukosea, wamekutenda maovu, hawana wema kutosha mbele zako, na ninawaleta kama udongo. Bwana, wewe ni mfinyanzi, wafinyange jinsi mwenyewe upendavyo, wabadilishe. Si ni yule Mungu alienda kuita Paulo, eh? Ambaye alikuwa anaitwa Sauli by your time, akitesa kanisa, akiua watu. Hata Stefani alikufa kwa mikono ya Sauli ambaye ndio huyo Paulo. Sasa ndio tunahubiri injili kwa kupitia nini sasa yake, barua zake hizi. Mwambie Mungu kuna Sauli wengi kule nje. Anza kuwasema wale masauli ndio wale unaona washoga, wasagaji, walawiti, wachawi nini. Mwambie Mungu jinsi ulivyoita Paulo, waite. Ulibadilisha Paulo jina, wabadilishe, wanaitwa wachawi, wanaita wasagaji, badilisha majina yao wakakutumikie, wawe manabii, wawe mitume, waombee wema, kwa sababu kisasi ni cha Mungu. Hata kama walikutendea mabaya, hiyo inabaki kwa Mungu. Alisema usilipishe kisasi, maana ni changu, nitalipa. Hiyo inabaki kwa Mungu. Wewe omba mema, ombea adui zako. Hata Biblia inasema tuomba tuombee adui, umulishe kama ana njaa. Chukua fursa ya kuombea. Sasa hapo unakuwa unaombea mpaka na maadui. Na maadui tunajua ni kina nani? Wenye wamejiingia katika ufalme wa giza, wachawi, waganga wanaohusika na mizimu, walioingia kwenye vitengo vya giza, kwa sababu wanaua watu, wanafanya nini, wanatesa watu. Wamekuwa ni maadui kwa kila mtu, lakini sisi tunawachukua ni kama ndugu zetu waliopotea, tuwaombee warejee. Kwa hivyo waombee. Unaona? Chukua wakati pia uombee hizo nafsi zilizopotea. Omba. Ukiamua sasa unaombea kuhusu magereza. Watu wengi waombee magereza za kiroho. As in, kama hujamaliza pia kuna wale ambao wako kwa magereza, wamefungwa magerezani, magerezani tu waliiba, walifanya nini? Waombee toba na Mungu awakomboe. Ukitoka mle gerezani, ambia Mungu atoke mle amebadilika, kwa sababu ni nyota yake ilionekana ni mtumishi wa Mungu, lakini aliibiwa, akafanyiwa tu vile Paulo aliibiwa. Akafanya, akawa anatesa kanisa ambayo ilikuwa inafaa liongoze katika imani. Shetani alimuiba, aliiba ujana wake, utoto na ujana. Wale wameibiwa utoto na ujana wao. Lakini kupitia maombi yako, maisha yaliyosalia watamtumikia Mungu. Paulo alimtumikia Mungu maisha yaliyosalia. Na sisi wenyewe tunaomba tuna wema wa kutosha. Kadri tunapoombea wengine, Mungu naye pia ataturehemu. Tumeomba Mungu atusamee tukianza maombi. Unaona? Kwa hivyo maombi ni kuombeana. Waombee wale walevi. Kuna zile magereza za kiroho ambapo nimesema tutakuja kutengeneza. So ni mambo mengi ambayo inafaa tuombee. Ukianza kwenda hivi, Roho Mtakatifu anaanza kufungulia. Nakwambia ndugu yangu, dada yangu, utajipata umemaliza masaa 3. Unaposikia udhaifu, mwambie Mungu hapana, it is not enough. Nataka nguvu. Nipe nguvu. Wakati mwingine unapohisi nguvu, sasa saa hizi umeanza kuhisi mlegevu hivi, kwa wakati mwingine kama ni usiku ulikuwa umeamka saa 8 alfajiri, unaanza kusikia kwa usingizi. Anza badilisha kwanza mkondo, ingia kwa wimbo. Anza kusifu katikati pale, sifu, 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 sifu. Wakati unasifu, Roho Mtakatifu mwenyewe anaanza kutenda kazi. Utasikia tu tena mwenyewe Roho Mtakatifu ameanza. Umekujia tu na kitu fulani, ombea jambo fulani, unaanza. Unaweza kuomba, unaweza kujipata umeweka hata masaa 4 5, utakaa chini siku utajiuliza, cha mimi nilikuwa naomba dakika 20, nimeomba masaa 5, masaa 4.
Kwa hivyo sisi tunaweza kuomba ikiwa tutaacha kuwa wabinafsi kwenye maombi. Ikiwa tutaacha mikato, acha mikato kwenye maombi. Unapoombea lile jambo, ingia ndani, chimba mpaka ufikie mzizi wake, ung'oe hivi. Kama ni maombi ya vita. Sisi kama tuseme kwamba huu ni mti ambao inafaa uharibu kwa sababu mti unakuletea shida sana. Wewe kazi yako, kuna wa kwanza ataukata na hapa, aseme ni shaharibu. Kuna mwingine ataukata na hapa, kuna mwingine ataukata na hapa, na mwingine atakata hapa na atata ya hii hapa chini. Si itamea, itachipuka na vita vitabaki. Ule ambaye atamalizia ni unang'oa mpaka unachimba, unachimba, una make sure unatoa na mizizi yake. Na unatupa. Hapo umemaliza, haitachipuka. Hivyo ndivyo inafaa tuingie maombi. Ingia maombi ndani, toba ndani, kushukuru ndani, kila kitu unaingia ndani, ndani, ndani. Acha mikato kwenye maombi. Na ndio hivyo itachukua muda mrefu. Na utaanza kudevelop maisha ya maombi. Acha ubinafsi. Ombea kila mtu. Ombea hata adui yako. Maana Biblia inasema ombeeni maadui zenu. Omba. Bwana asifiwe. Unanipata? Mimi nilipokuja kugundua haya ninaomba. Na wakati mwingine ninaweza kupata prayer partner, nikianza kuwapeleka hivi watu wanaanza kusema, imagine mtu ana complain kwa kitu ambacho ni faida kwake. Ai, unajua muda ni mrefu nini na nini. Na ndio hivyo most of the time mimi unapatanga wakati mwingine, unajua mimi lazima nipate match ya kwangu. Ndio tuende naye. Watu mimi nikianza kuomba nao muda, watu, most of the time watu wanachananga na mimi kuomba kwa sababu ya muda. Na unajua mimi ni mtu naombanga, napenda maombi ya usiku alfajiri. Kuanzia muda saa 8 kuelekea mpaka vile Roho Mtakatifu atanipeleka. Na kuomba ujue ndugu yangu, ukishaomba adui atakuja kupiga vita. Sema faida gani nimeomba? Labda utaomba nitarudi kulala. Vita utaviona kwenye ndoto. Na ukiona vita baada ya maombi, ujue maombi yako imefika mahali. Furahia. Sema okay, kumbe nimekuguza. Ameinuka na wewe inuka. Weka zaidi more fire. Lakini umeomba, umeenda kulala, hakuna kitu, hakuna shetani hajaonyesha, hajajitingiza hivi. Hakuna agent umetumiwa. Na kuambia my dear, ujue maombi yako haijafika mahali. Maombi yako ikifika mahali lazima adui atakuja ku get back on you.